KILICHOTOKEA BUNGENI JIONI hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mbunge wa Gairo kupitia chama cha CCM Ahmed Shabiby ameshauri serikali kukata shilingi 2,000 kila mwezi kwenye laini za simu, huku wabunge pamoja na wafanyabiashara na wafanyakazi wakikatwa shilingi 10,000 ili fedha hizo ziwe chanzo cha mapato kwa bima ya afya kwa wote. Amesema kuna wamiliki wa laini za simu milioni 72 nchini ambao makato yao kwa mwaka tu yataingiza shilingi trilioni 1.72, na zikijumlishwa za shilingi 10,000 kwa mwezi za wabunge pamoja na wafanyabiashara na wafanyakazi, serikali itapata kwa mwaka takribani trilioni 2. Shabiby amesema hayo leo wakati akichangia mapendekezo ya bajeti ya ofisi ya waziri mkuu kwa mwaka wa fedha wa 2024 2025. Pia amewashauri katika vituo vya kutolea huduma hospitalini, zahanati pamoja na vituo vya afya vinavyomilikiwa na serikali vibinafsishwe kama ilivyo Abu Dhabi pamoja na Korea Kusini. Ameshauri madaktari pamoja na wauguzi waliopo nchini wajiunge na ubinafsishaji huo wa hospitali badala ya kuwa chini ya serikali. Shabiby amesema maana ya kutaka laini za simu zitumike kama chanzo cha mapato ni kutokana na anavyoona baada ya bunge kupitisha muswada wa bima ya afya kwa wote na kusainiwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa sheria, kuna hatari bima hiyo ikachangisha wananchi ambao awali walishindwa kuchangia hata shilingi 10,000 na shilingi 30,000 za mfuko wa CHF. Kwa mujibu wa Shabiby, manufaika wa bima katika Watanzania 100 ni watu wanne ambao wanalipa bima, hasa ukichukulia hii hatua chanzo maalum cha kupata pesa ambazo zinaweza zikasaidia wananchi wa vijijini na watu masikini pamoja na wananchi wa mijini. Hata mijini wapo masikini wengi tu, tena hata zaidi ya hao wa vijijini, alisema Shabiby. Nimeona tulizungumze hili bila woga. Najua kuna mawazo tutatoa na watu watatutukana kwenye mitandao, lakini acha watutukane tu. Hii bima ya afya, ushauri niliotoa, tupende tusipende, lazima tuingize chanzo cha muhimu ambacho tutakipata kwa urahisi, alisema Shabiby. Amesema fedha hizo zinaweza kusaidia wananchi hasa vijijini ambao kipato chao ni kidogo kwa kutowekewa ukomo wa matibabu, kwamba wenye fedha ndogo na matibabu yao yanakuwa hayahusu magonjwa mengine makubwa. Shabiby alishauri baada ya vyanzo hivyo serikali ihamie kwenye vyanzo vingine kama mazao kwa kutoza kila kilo moja shilingi 1 au shilingi 2. Kama mtu hana laini ya simu, ina maana huyo ni masikini wa kutupwa, huyo hafai hata kuchukuliwa shilingi 200, atatibiwa kutokana na mifuko, amesema. Sasa hiki kinachokuja, najua wengi watanishangaa, lakini ndio ukweli. Hizo hospitali za anati pamoja na vituo vya afya vijijini vifikie hatua ya kubinafsishwa. Huo ndio ukweli. Tuingize habari ya Korea Kusini, tusio wavivu. Nendeni mkaangalia Korea Kusini wanafanya nini, Abu Dhabi wanafanya nini? Korea Kusini hakuna hospitali ya kijijini ambayo ni ya serikali, hakuna kituo cha afya ambacho ni cha serikali. Zahanati zote zimeingizwa kwenye mfumo mmoja, vituo vya afya vyote vimo kwenye mfumo mmoja, alisema. Lipo jengo kubwa, anakuambia wamejengewa watu wa intaneti, wapo hapo, ripoti zote zinakwenda kule. Mtu anakuambia mwenye zahanati akitaka kulipwa na bima, wale lazima wanakagua ile zahanati inamtibu nini. X hapa anakwambia hapa mlipiga X-ray lakini nikaona ni mtibu malaria nikampa kwinini. Wale anakwambia hawatalipa gharama za X-ray kwa sababu ni utapeli, na watalipa gharama za matibabu ya malaria pekee. Alisema serikali iwe na mfumo wa aina hiyo utakaobaini wenye vitendo vya utapeli kwenye hospitali pamoja na zahanati. Shabiby amesema hospitali zinazopaswa kubaki chini ya serikali.
Serikali ni zile za rufaa tu kama hospitali ya taifa ya Muhimbili. Alisema utaratibu huo pia utaondoa tabia ya baadhi ya madaktari pamoja na hospitali za serikali na ambao wanafanya kwenye hospitali binafsi kuwa madalali na kupeleka wagonjwa kwenye hospitali binafsi kwa kuziponda za serikali kwamba hazina vifaa vya kutosha. Mipango iliyopo serikalini ni kuwezesha huduma za bima kwa wote kwa mapato yatokanayo na ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vyenye kaboni, vinywaji vikali, bidhaa pamoja na vipodozi, michezo ya kubahatisha, ada ya vyombo vya moto, mapato yatokanayo na ushuru wa miamala ya kielektroniki na kadi itakavyopendekezwa.